Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Halmashauri ya Wilaya Chamwino, tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2023. Tangazo la nafasi za kazi. Kwa mujibu wa kibali cha ajira kumbukumbu namba FA 170/360/01A/84 cha tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2023 kutoka kwa Katibu Mkuu Utumishi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma, Mkurugenzi Mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya ya Chamwino anawatangazia nafasi za kazi wa Tanzania wenye sifa na uwezo wa kujaza nafasi zifuatazo. 1. Mwandishi mwendesha ofisi tu. Hapa kuna nafasi moja. Sifa ni kuajiriwa wahitimu wa kidato cha 4 au kidato cha 6 waliohudhuria mafunzo ya uhazili wenye stashahada ama diploma au cheti cha NTA level 6 ya uhazili. Wawe wamefaulu somo la hati mkato ya Kiswahili na Kiingereza maneno 100 kwa dakika moja, na wawe wamepata mafunzo ya kompyuta kutoka chuo chochote kinachotambuliwa na serikali na kupata cheti cha program za Windows, Microsoft Office, Internet, email pamoja na Publisher. Majukumu ni kuchapa barua, taarifa na nyaraka za kawaida. 2. Kusaidia kupokea wageni na kuwasili shida zao na kuwaelekeza sehemu wanakoweza kushughulikiwa. 3. Kusaidia kutunza taarifa, kumbukumbu za matukio, miadi, wageni, tarehe za vikao, safari za mkuu wake na ratiba za kazi nyingine zilizopangwa kutekelezeka katika ofisi anayofanyia kazi na kumwarifu mkuu wake wakati unaohitajika. Namba 4, kusaidia kutafuta na kumpatia mkuu wake majalada, nyaraka au kitu chochote kinachohitajika katika shughuli za kikazi hapo ofisini. Namba 5, kusaidia kufikisha maelezo ya mkuu wake wa kazi kwa wasaidizi wake na pia kumwarifu kuhusu taarifa zozote anazokuwa amepewa na wasaidizi hao. Namba 6, kusaidia kupokea majalada, kuyagawa kwa maafisa walio katika sehemu walipo na kuyakusanya, kuyatunza na kuyarudisha katika sehemu zinazohusika. Namba 7, kutekeleza kazi zozote atakazokuwa amepangiwa na msimamizi wake wa kazi. Ngazi ya mshahara. Mshahara ni kwa mujibu wa viwango vya mshahara serikalini, yaani TGSC. Ajira namba 2 ni afisa mtendaji kijiji daraja la 3. Hapa kuna nafasi 5. Sifa za mwombaji: mwenye elimu ya kidato cha 4 au kidato cha 6 aliyehitimu mafunzo ya astashahada au cheti katika moja ya fani zifuatazo: utawala, sheria, elimu ya jamii, usimamizi wa fedha, maendeleo ya jamii na sayansi ya sanaa kutoka chuo na serikali za mitaa Hombolo, Dodoma au chuo chochote kinachotambuliwa na serikali. Majukumu: 1. Afisa masuuli na mtendaji mkuu wa serikali ya kijiji. 2. Kusimamia ulinzi na usalama wa raia na mali zao, kuwa mlinzi wa amani na msimamizi wa utawala bora katika kijiji. Namba 3, kuratibu na kusimamia upangaji na utekelezaji wa mipango ya maendeleo ya kijiji. Namba 4, katibu wa mkutano wa kamati zote za halmashauri ya kijiji. Namba 5, kutafsiri na kusimamia sera, sheria na taratibu. Namba 6, kuandaa taarifa za utekelezaji wa kazi katika eneo lake na kuhamasisha wananchi katika kuandaa na kutekeleza mikakati ya kuondoa njaa, umaskini na kuongeza uzalishaji mali. Namba 7, kiongozi wa wakuu wa vitengo vya kitaalamu katika kijiji. Namba 8, kusimamia, kukusanya na kuhifadhi kumbukumbu zote na nyaraka za vijiji. Ngazi ya mshahara. Mshahara ni kwa mujibu wa viwango vya mshahara serikalini, yani TGSB. Masharti ya jumla: muombaji awe raia wa Tanzania na awe tayari kufanya kazi sehemu yoyote kwenye halmashauri ya wilaya ya Musoma. Namba 2, muombaji awe na umri usiozidi miaka 45 na awe hajawahi kupatikana na kosa la jinai ama kufungwa jela. Namba 3, maombi yote ya waombaji yaambatanishwe maelezo binafsi yanayojitosheleza, yani detailed CV. Namba 4, maombi yote ya waombaji yaambatanishwe na nakala za vyeti vya taaluma, vyeti vya elimu yani kidato cha 4 na kidato cha 6, cheti cha kuajiriwa na picha mbili za rangi za hivi karibuni. Na pia iandikwe jina kwa nyuma.
Namba tano, testimonial provisional result, statement of result, hati ya matokeo ya kidato cha nne na kidato cha sita, yaani form 4 and form 6 result slip havitakubaliwa. Namba sita, waombaji waliosoma nje ya Tanzania wahakikishe vyeti vyao vimehakikiwa.